Yesu makofi. Nasema haleluya. Nasema haleluya. Nasema haleluya. Nasema haleluya. Ninatuma malaika kwenye kijiji hiki wafanye msako juu ya mtu aliyeshika hiyo ndoa yako, wafanye msako juu ya aliyeshika uchumi wako. Leo kila mzigo ulio nao Yesu atakutua huo mzigo wa biashara. Yesu atakutua huo mzigo. Umeendelea kufanya biashara, huo ni matokeo, huo ni mzigo. Adui analeta chuma ulete. Mtu yeyote anayeleta chuma ulete kwenye biashara yako, ninamwashia moto jioni ya leo mpaka achie hiyo biashara. Oh, rapa. Hebu mwambie jirani yako leo kinaeleweka. Mwambie jirani yako leo kinaeleweka. Nasema mwambie jirani yako, mwambie leo kinaeleweka. Naona malaika wako kazini sasa kutetea hiyo ndoa yako, kutetea hiyo biashara yako, kutetea. Oh, pigie Yesu makofi. Bwana atende leo, jioni ya leo. Bwana atetee hiyo familia yako, Bwana atetee maisha yako. Nasema pokea hiyo neema ya Bwana Yesu. Haleluya. Kwa nini unalia? Nakwambia ngoja nizile tu, hamna kuzila. Huo ni ushamba. Mwambie jirani yako acha kuzila, huo ni ushamba. Yaani ndoa ya kwako mwenyewe, mume wa kwako na tushirikiane tu, hakuna cha kushirikiana. Naongea na mtu mmoja hapa. Naongea na mtu mmoja hapa. Naongea na watu hapa. Ni mzigo gani uko nao? Yesu ameweka tangazo, anasema njooni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mzigo, nami nitawapumzisha. Pokea kupumzika kwenye ndoa yako, pokea hiyo furaha. Hujawahi kupata usingizi, pokea usingizi ulio mwema. Hujawahi kupendwa, nasema pokea upako wa upendo, nyota yako ikang'ae katika jina la Yesu. Wanaomshangilia Yesu wanapokea. Pokea huo upako. Hakuna kukata tamaa. Mwambie jirani yako hakuna kukata tamaa. Mwambie jirani yako hakuna kukata tamaa. Mwambie hakuna kukata tamaa. Hebu mwangalie usoni, mwambie hivi unajua unalipa. Mwambie hivi unajua unalipa. Mwambie hiyo sura iko peke yake. Haleluya. Nyanyua mikono yako, mpigie Yesu makofi. Ni Yesu peke yake anajua mahali unapopita. Ni Yesu peke yake anajua ndoa yako mahali inapopita. Ni Yesu peke yake anajua afya yako unapopita. Inawezekana madaktari wamekwambia hili jambo haliwezekani. Inawezekana hao madaktari wamekwambia huu ugonjwa haiwezekani. Ninaye daktari, yeye anaitwa tabibu wa kweli, jina lake anaitwa Yesu. Akaingia kwenye maisha yako, lazima upokee uzima. Nimemuona mtu mmoja alipompokea Yesu ugonjwa wake ulikoma. Nimemuona mtu mmoja aliyekuwa na kansa, hiyo kansa ilipona. Nimemuona mtu mmoja aliyekuwa na ukimwi, huo ukimwi ulikauka. Kwani ni Yesu ametenda. Bwana Yesu hajawahi kubadilika. Wanadamu wanaweza kafika mahala wakabadilika, yeye hawezi kubadilika. Anaitwa rafiki wa kweli, anaitwa tabibu wa kweli, anaitwa njia ya kweli, anaitwa mponyaji wa kweli, anaitwa simba wa kabila la Yuda. Yuko tayari kuingia kazini kutetea maisha yako. Nasema pokea kutetewa na Jehova. Wanaoshangilia Bwana wanapokea. Naomba usimame, ndio nimemaliza. Naomba usimame. Naomba usimame. Liko lango moja Shikana mikono, shikana mikono.